Kwenye hedhi nakumbuka nishamaliza darasa la saba. Ni sasa kuna sehemu tu tulikuwepo, yani kama sisi tumeenda mafundisho ya kipaimara kanisani. Sasa nikaanza kusikia sikia ghafla vitu vya ajabu ajabu, nikasema vipi sasa kwenda chooni hivi kukojoa hii, nikaona natoka damu. Nikasema Mungu wangu, sasa nafanyaje? Nikaogopa kuwaambia watu, nikawa naona aibu. Ila kwa hiyo tulikuwa tushafundishwa huku nyuma, wanasema ukiona vile vitu unaenda kumshirikisha nani? Mzazi. Mimi nikaenda nikamwambia bibi. Bibi akasema, kwanza siku hiyo nimefika nyumbani namkuta bibi kwa kama kajioni jioni hivi. Bibi akasema kama umeshaingia hivyo, umeshaona hivyo, sio mwanangu sasa hivi umeshakuwa mkubwa, sio nini. Akawa ananiambia tu mambo mengine. Akaniambia lakini hauruhusiwi kwenda kuchuma majani ya maboga, yani hutaki kwenda sio hata kama alivyosema huyu hapa, sio kupika, kushika vile vitu vya jikoni nini, hauruhusiwi. Sasa nikasema hauruhusiwi. Nikamwambia kwani bibi nikishika inakuja? Akaniambia ukichuma majani ya maboga hayo, maboga yatakauka. Sasa akasema tena ukiyashika unatakiwa ukanawe na magadi. Sasa siku hiyo bibi akatoka, kesho yake jioni akawa ameenda shamba, amechelewa kurudi kwa sababu nimelelewa sana na bibi, nilikuwa niko nyumbani muda mrefu. Sasa nikasema hapa bibi akirudi akakuta sijapika atanichapa. Nikaenda nikachuma majani ya maboga, nikaja tukapika ugali. Bibi akaja akasema, "Wewe majani ya maboga umetoa wapi?" Nikamwambia nimetoa shambani. Nani kakuchumia? Nikamwambia nimeenda kuchuma mwenyewe. Yaani anti alinichapa kiasi ambacho.